Yeah. Hakuna shida. Yeah, me I'm always easy unless kuku hakuna seriousness na sipendi hiyo. So make sure you're on time and that's it. Yeah, we'll do business. Alafu deposit ni lazima. Nataka kuona seriousness yako pia. Eka deposit. I'm waiting. Ah, but of course. Haina shida, sawa. Okay. We. Biashara lazima ipigwe na ujanja. What are you trying to say? Ebu weka hiyo deposit. Iko wapi? I'm giving you 10 minutes. If not, I cancel the deal. Oh, hi. Ingia. Yaani akili yangu hata sijui iko wapi. Oh, umefika.
Eh, nimekaribu.
Karibu, karibu. Yeah, sanitize, sanitize hapo tafadhali.
Oh, sanitize.
Usisahau ama nikuoshe mwili yote.
Hata nimetoka kuoga tu sahihi.
Uko sure?
Eh, niko sure.
Okay.
Unajua mimi naoganga mara nne.
Kwanza na hii msimu.
Eh,
Hii msimu haitaki stress na jokes. So how are you?
I'm very fine.
Yeah.
Mm.
Aha, karibu.
Asante.
Uko na mazuri?
Eh, mengi mazuri ni chungu mzima kabisa.
Uko sure? Ah, good.
Eh, yeah.
Unajua nakupenda juu ya kazi yako. Usini let down kwa hii biashara.
Asiwezi ku let down. Sasa kuna ulisema unataka houseman. Ah, houseboy. Hmm?
Ni houseboy. Na unajua mimi nakuwaga very strict.
Nimempata.
Alafu unaona hapa hata hakuna house help.
Aha. Mm, mm, mm.
I do my own stuff. I like my stuff ikuwe very very straight na clear.
Ah, I know you. Nakujua, nakujua.
Sitaki confusion anywhere.
Mhm.
So tafadhali.
Eh, sawa nimepata.
Yeah.
Eh, sasa huyu rafiki wangu ni mzuri lakini but unajua kuna side effect zingine zake.
What do you mean?
Ni ana kazi anaweza, lakini si mzuri vile.
Uh-huh.
Mhm.
We. Na niaje unajiseti hivi kwa viti zangu ni kama zako.
Eh. Ah, au, unajua hizi viti kama hizi tunakawia sana.
Kaa straight, kaa upright.
Sasa leo nimepata fursa.
Eish.
Eh, aya, sasa huyu rafiki wangu, oh, usiwe na wasiwasi na yeye.
Ehe, hebu niambie.
Na anachapa kazi kuchapa.
Bas.
Eh, shida tu ni ushamba kidogo. Kwanza jana alioga na omo.
Sasa mtu kama unataka kuniletea kwa hii nyumba, unaangalia hii nyumba vile iko na class.
Ah, ah, no. Aya, najua ni ushamba tu, ni kidogo tu, lakini kazi anachapa. Hmm? Eh, ndio, usiwe na wasiwasi eh. Hata ukipata ameweka nguo kwa friji, usijali, utamchanua tu.
Unajua Usiniangushe tafadhali.
Siwezi kukuangusha, mimi nimewahi kukuangusha.
Lakini akuwe mtu wa kusikiza na kufanya.
Anasikiza vizuri sana. Hmm.
Utaniletea yeye lini?
Eh, wacha nimlete jioni leo.
Ako available?
Ako available. Eh.
Okay.
Hata nimemwacha tu huko kwa kibanda mahali tulikuwa tunakutana huko.
Okay.
Mm.
Ni sawa. At least niko available, lakini asikuje pia kuniharibia wakati.
Eh, si hawezi.
Ni kukuja tunaongea na kazi anaanza immediately.
Au hawezi. Eh, si sasa si unichote kakitu ya macho.
Akuje kama amejipanga. Si unajua si vile sisi hufanya hizi mambo. Usijali.
Eh,
Wacha tumalize kazi kwanza. Alafu sasa ndio hiyo mambo zingine tutafanyia.
na ni kama anaenda kulala njaa leo.
Ah, usijali. Si unarudi?
Eh, awesome. So nikimleta unanitandika kitu.
Haina shida.
Ah, sawa sawa.
Borake akue tu mnini. Enda alafu rudi. Enda alafu rudi.
Si nime sanitize.
Unataka kunishika na hii corona?
Si nime sanitize.
Hmm?
Oh, sawa sawa. Wacha nimlete.
Aya, mbio mbio.
Haya.
Juu ikifika majioni hivi natoka. Niko na shughuli ingine.
Sawa sawa. Haya.
Harakisha.
Haya.
Nani huyu sasa? Oh, haya. Hebu ingia ingia. Hata nilikuwa nimesahau. Yaani I'm so busy.
Ah, ni sisi.
Eh?
Tumewasili kisirisiri.
Oh, karibuni, karibuni, karibuni.
Yes. Ndio huyu.
Ah, okay. Hi, how are you?
Nimemleta.
I am fine. What about you, madam?
Are you okay?
I am doing well.
Okay, please sanitize, eh?
Yeah.
Sanitize tafadhali.
Oh, eh.
Nipatie hiyo sanitizer.
Nilikuwa nimesahau bwana. Hapa unakuja unaosha mkono.
Mbona anaingia tu hivyo bila kusanitize?
Mm. Hadi mguu wewe.
Hmm?
Kelele ya nini bwana?
Akileta shida hapa tutamuosha hadi mwili.
Utafutwa kazi. Ah, hapana. Wewe ukae.
Hmm? Haya, kaa hapa na ukae. Usinivunjie laptop. Kwa naendelea na kazi hapa.
Mm.
Ni sawa tu, I'll go on later.
Sasa.
So how are you?
Niko sawa. Nafurahi.
Karibu. Nimekuwa tu busy sana kidogo, lakini naweza wacha ni pause hapo.
Eh. Eh.
I'll continue later.
Eh. Yeah.
Sawa sawa.
So, wewe ndo mgeni wangu leo.
Eh.
Just tell me about yourself.
Ah, mimi kwanza kabisa kwa majina ni Christantus Nyachio, lakini huko nyumbani watu wananiita Padi Karaita Padi Company Omoisio Mlolo Moisio Mutindi. Kwetu kabisa ni huko Nyangoso karibu na Nyairicha. Alafu sasa mimi tunakuanga watoto 14, lakini sasa hatukuangi kwa pipi moja. Tunakuanga mapipi wawili tumegawana 7 7.
Ebu ngoja, umesema nimesikia bad character.
We, unaimba ama unaongea?
What does that mean?
Eh, a bad character yani eh.
Unajulikana na polisi na uko kwa vitabu zao.
Ah, sio polisi, sio polisi. Unaonanga vile unasemanga hii kitu ni kali na ni nzuri.
Oh.
Eh, sasa hivyo ndio pia mimi ni bad character but with good morals.
Ah, kwa hivyo unaweza fanya kazi vizuri.
Yeah. Ah, mimi natandikanga kazi vizuri. Mimi nafanya eh.
Eh, si nilikuambia?
Nimepewa at least some description yako kidogo,
Eh.
Eh.
lakini unajua pia nikiangalia kazi yako ndio nataka sasa nione action.
Eh. Au.
Hmm? Kwa sababu mimi hapa nakutaka ukuwe wa kufanya kazi hapa.
Eh. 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 Eh.
Anakutaka.
Eh.
Ukue.
Nimekuchoose wewe juu sitaki kushinda nikisumbuana na watu hapa pale hapa pale, so ni kwenda straight forward.
Hutaki kumega mega. Eh. Yeah.
Number one, mi ni mtu anapenda kukula
Eh.
Eh.
na mi ni mtu wa
Ah, yeah.
Ah, kumbe tunafanana.
Eh.
Hata mimi.
Eh. Yeah, hata mimi napenda kukula sana. Hata ni vizuri umeanza na hiyo
Sana.
mi ni
point. Mimi
Eh.
unajua foodie.
eh hata mimi nakuanga food.
Mi ni foodie. Alafu baking, lazima ukae ukijua kubake.
Eh.
Yaani kukandamiza unga.
Unajua kuwasha oven, unajua yani kutumia hizi vitu za kisasa.
Eh. Yeah.
Kama ni hii carpet, tuna vacuum on daily basis, actually like 3 times a day.
Ofa.
Vacuum.
Si carpet unasugua tu hivi na brush alafu na maji.
Hizi vitu zote nitakuonyesha.
Oh.
Vitu kama hizi viti unaona hivi, si viti za kuosha kiholela holela. You have to be very keen when you're touching, even when you're washing.
Oh.
Aya, wewe mwenyewe nataka ukuwe mtu msafi kabisa, kama ni kuoga, even if it's like 3 to 4 times a day.
Ah, mimi naoga hata na disinfectant saa zingine.
Eh, hata jana alioga.
Unajua jasho yangu ni strong.
Nilisikia huyu akiniambia pia unaoga na Omo.
Eh, inategemea anything goes.
Eh, ni kijana msafi.
Mimi actually unapatanga saa zingine naoga na Omo alafu najipaka ile sabuni ya kipande. Inakuanga na povu mzuri inashika. Hiyo ndio skin care routine yangu.
Kwa ufupi anamaanisha anang'ara ng'ara.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Lakini pia I hope mtu atanifanyia kazi yangu vizuri na hauta misuse vitu zangu kwa nyumba.
Ah, kabisa.
Ah, kumisuse inategemea. Kama ni kumisuse cleaning products ndio nyumba ikuwe safi, I will misuse as long as the house is clean.
No, I'm actually going to do a shopping for you.
Yeah.
Nitakuwa nakufanyia shopping ya monthly for your essential uses.
Yeah. Yeah. Eh. Eh.
Like sabuni, hautatumia Omo tena.
Ah.
Nitakununulia vitu poa poa.
Yeah.
Si.
Yaani hata ukipita mahali unaonekana wewe ni yule kijana wa ule madamu wa biashara.
Eh.
Si.
Nataka class.
Eh, si.
Asante.
Exactly. Na usiniletee watu huku kwa
Mi,
Eh.
nyumba yangu, sijui nakuja napata watu wamekaa tu hivi.
Eh.
ah, lakini nyumba kubwa kama hii kwa nini hauna watu?
Eh?
Na nikuulize, we hauna mtu?
Hapana, mimi ni mtu very private na sipendi mambo yangu ikijulikana huko nje.
Eh.
So kama
Oh.
Oh.
unanifanyia kazi, nifanyie kazi na mdomo yako ikuwe mdomo ya kukuwa na adabu.
Eh. Yeah. Asante, hiyo ni sawa.
Usikuwe mtu wa kuraruka raruka hapa na pale.
Ah, hapana, mimi hata kama ningekuwa nguo singeraruka.
Yeah, na nimesikia wewe kwanza mko na watoto wengi sana, mimi si.
Yeah. Eh, unajua mimi kwanza kama hii nyumba nilikuwa naangalia hivi, hii ni nyumba inakaa kama football pitch.
Eh?
Eh? Yaani nikiangalia naona Arsenal hapa, Manchester United, Liverpool, Leicester. Yaani nikiangalia hapa mimi naona ni kama imejaza yani.
Eh?
Ah, pole madam, ni ile saa zingine unajua mimi ni mtu niko na content kwa kichwa. Sasa nikifungua mdomo tu inafunga. Yaani ina pole, wacha tu.
Ulikuwa unafanya kazi wapi before?
Ni kama
Ah, hapo previously mimi nilikuwa nafanya kazi kama watchman.
Mhm.
Alafu before that mimi nilikuwa turn boy wa magari zile zinaitwa Transline Classic kutoka Nyamira, sijui kama unazijua.
Okay. Aha.
Mimi nilikuwa ule jamaa kwa kupakia na kupakua mizigo.
Hizo. Aha.
Yeah.
clearing and forwarding.
Eh, sasa mimi alafu before that nilikuwa shule na before that nilikuwa kwa tumbo ya mama yangu.
Oh, okay.
Eh.
Ni sawa, nimeona tunaweza
Eh.
Eh.
fanya kazi, lakini kuna mahali hapa na pale nitahitaji ubadilishe, lakini haina shida.
Eh. Ni sawa.
Kwa sasa sinaweza kuonyesha around, nikuonyeshe nini iko wapi.
Yeah. Eh.
Ah,
Eh?
Eh.
mimi si nitaenda tu.
Asante sana. Wewe sasa
Nyachio.
Eh.
Si nita nini tu kwa mtandao.
Sasa.
Namba yako niko nayo. So ni kwa mtandao tu.
Sasa.
Asante sana.
Usinisahau bwana, unajua wewe unakaa kunisahau.
Nashukuru. Mpatie nafasi sasa afanye kazi.
Okay. Sasa all the best eh?
Na usirudi huku tena until nikuhitaji.
Oh, na oh, sawa.
Nikikuhitaji ndio unarudi, usikuje tu.
Utanihitaji leo ama?
Enda tutaongea.
Okay, sawa. Ah, Nyach.
Haya, kuonyeshe around eh.
Nyach.
Yes.
Nyach, kwa heri.
Sawa, baadaye.
So kama unaangalia hii ni flat screen.
Eh.
Si unaelewa hii ni flat screen?
Yeah.
Hata kama ni kupanguza sasa vitu kama hizi niachie.
Sawa.
Usiguze electronics.
Sawa, sitauza.
These ones I'll deal with them.
Lakini hata wewe ni stima, ndio maana unapenda electronics.
Mimi.
Eh, wewe ni stima nero.
Ah.
Yeah.
So huko ni private business. Wewe utakuwa unalala nje pale kwa SQ.
Ah, ni sawa.
Hmm?